Msajili wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi Tanzania CRB Mhandisi Rhoben Nkori amesema katika mkutano ambao umefanyika kwa siku mbili jijini Mbeya umetoka na maazimio kadhaa ikiwemo ya CRB kuwachukulia hatua kali makandarasi watakaoshindwa kutimiza majukumu yao kikamilifu. Mhandisi Nkori ameeleza hayo wakati akizungumza kabla ya kufungwa kwa mkutano wa pili wa makandarasi, mkutano wenye lengo la kujenga uwezo wa makandarasi wa ndani lakini pia kujadili mafanikio na changamoto zao, ambapo amesema kwa siku hizo mbili wamejadili masuala mbalimbali na kutoka na maazimio hayo.
Ndugu mgeni rasmi, kwa siku mbili hizi tulikuwa na majadiliano mazuri na hatimaye tulikubaliana maazimio ya mkutano wetu. Naomba nitoe baadhi tu ya maazimio hayo kwa sababu maazimio tunayo ni mengi na mengine tutayawasilisha serikalini kwa ajili ya utekelezaji. Azimio la kwanza ni makandarasi watumie wataalamu sahihi na kufuata specification wanapokuwa wakifanya kazi zao ili kuongeza ufanisi. CRB ichukue hatua kali kwa makandarasi wanaoshindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Azimio la pili ni makandarasi waungane kupitia ubia ili waweze kushindana katika miradi mikubwa itakayosaidia ukuaji wao wenyewe. Azimio la tatu ni makandarasi wawape fursa wanafunzi wa fani za ujenzi kupata mafunzo kwa vitendo katika miradi wanayotekeleza wao ili iweze kuandaa vizuri kwa miaka ya baadaye kuwa wahandisi wabobezi au makandarasi wazuri zaidi. Azimio la nne ni taasisi nunuzi zizingatie kutenga miradi 30% kwa ajili ya makundi maalum kama wafanyavyo wenzao TANROADS na TARURA. Na ya mwisho ni taasisi nunuzi zitumie zaidi uzoefu wa wataalamu pendekezwa kutathmini uwezo wa makampuni badala ya kutumia uzoefu wa makampuni yenyewe, kwani wataalamu ndio wanaofanya kazi, ndio wanaosimamia zaidi ya jina la kampuni, kwa sababu jina linaweza kuwa na wataalamu muda fulani, lakini muda mwingine wanakuwa wameondoka, wapo wataalamu wapya. Kwa hiyo ni vizuri wakafanya assessment ya wataalamu waliopo badala tu ya kuangalia takwimu za kampuni yenyewe.
Kwa upande wake mgeni rasmi kwenye mkutano huo mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Haniu akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera katika kufunga mkutano huo amewataka makandarasi kuhakikisha wanatimiza kwanza wajibu wao kabla ya kudai haki, kwa kuwa wapo ambao wanadai haki pasi na kutimiza wajibu.
Ndugu msajili, siku zote haki inaendana na wajibu. Ni kawaida kwa sisi binadamu kuwa hodari sana wa kuzitambua na kuzidai haki zetu, wakati mwingine hata kwa kuwalaumu wengine, na tunakuwa wepesi wa kusahau kutimiza wajibu wetu. Naomba nisisitize kupitia mkutano huu kwamba ama niwakumbushe makandarasi kuwa waadilifu na kuzingatia weledi na maadili katika utekelezaji wa miradi ili kuhakikisha miradi hii inakamilika na inalingana na thamani ya fedha iliyokuwa, kwa maana ya value for money. Jambo jingine pia ambalo ningependa kuwaasa wakandarasi ni kutokuruhusu watu ambao sio wakandarasi kutumia majina ya kampuni zenu, kwani hawa wamekuwa mara nyingi sio waaminifu, kwa maana hawatekelezi miradi ile kwa viwango vinavyotakiwa, na matokeo yake ni kuharibu majina ya makampuni yenu na hivyo kuchafua kada nzima ya ukandarasi. Hivyo niwasihi sana msiruhusu watu ambao sio makandarasi kuweza kutumia ofisi zenu kufanya kazi za ukandarasi.
Mkutano huu wa mashauriano wa wadau wa sekta ya ujenzi ni mkutano wa kawaida na wa pili kwa mwaka 2023, ambapo mkutano wa kwanza ulifanyika jijini Mwanza Machi 30 na 31 mwaka huu. Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Anthony Komba.